Asante kwa pole na tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia kutimiza malengo ambayo tulijiwekea msimu huu, malengo ya kurejea tena, malengo ya kufuzu kwenye hatua ya robo fainali. Haukuwa mchezo mwepesi, lakini tumefanikiwa kutimiza malengo yetu baada ya juhudi na jitihada kubwa kutoka kwa wachezaji wetu. Kila mmoja hapa anafahamu nguvu aliyokuwa nayo Bravos anapokuwa nyumbani kwake. Kila mmoja anafahamu ubora aliyokuwa nao na rekodi aliyokuwa nayo Bravos anapokuwa nyumbani kwake. Ni mpinzani ambaye anatumia nguvu kubwa, maarifa yote kushinda nyumbani, na ndio maana haishangazi kuona ndio timu pekee ambayo nyumbani kwake mpaka kufikia mchezo wa jana alikuwa hajapoteza hata mchezo mmoja wala hajapata sare hata mchezo mmoja. Kushinda michezo mitatu ya nyumbani mfululizo haiji bahati mbaya, ni kutokana na ubora aliyokuwa nao. Alianza kufanya hivyo tangu kwenye kuania kufuzu kuingia hatua ya makundi, na baada ya kuingia hatua ya makundi akaendeleza moto huo huo wa kushinda nyumbani. Kwa hiyo kwa Simba Sports Club tumeenda ama tulienda Angola tukiwa tunatambua ugumu tunaokwenda kukutana nao, lakini tukasema wacha tukapambane tukapate matokeo mazuri, na hatimaye tumefanikiwa, tumepata matokeo mazuri. Matokeo mazuri kwa sababu yametuwezesha kutimiza malengo ya kuingia hatua ya robo finali. Sare ambayo tumeipata dhidi ya Bravos ni sare yenye thamani kubwa sana kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, ugumu wa mpinzani wetu nyumbani kwake, na sababu ya pili ni sare ambayo imetupeleka moja kwa moja kwenye hatua ya robo finali. Sisi Simba Sports Club, kuanzia kwa benchi la ufundi, wachezaji, viongozi na mashabiki, tunayo furaha kubwa kuona tumefanikiwa kufuzu kwenda robo finali tukiwa bado na mchezo mmoja mkononi, lakini tumefanikiwa kufuzu robo finali tukiwa ugenini, na tumefanikiwa kufuzu kwenda robo finali tukiwa tumeshinda michezo mitatu na kutoka sare mchezo mmoja. Ni rekodi ambayo hatujawahi kuifikia kwa siku za hivi karibuni, lakini msimu huu imewezekana, ni kutokana na ubora uliopo kwenye timu yetu hivi sasa.
Pressure ilikuwaje Ahmed kwenye mechi hii? Kwa upande sasa, kwa upande wenyewe kama viongozi.
Mechi ilivyoanza mwanzoni haikuwa na pressure. Before hapo mechi ilikuwa na pressure kwa sababu tunafahamu tunacheza na mpinzani katili kiasi gani anapokuwa katika ardhi ya nyumbani kwao Angola. Kwa hiyo kabla mechi pressure ikawa kubwa, lakini baada ya mechi pressure ikamalizika kwa sababu tulionekana kuwa bora sana dhidi ya mpinzani wetu. Dakika kama 19 20 za mwanzo hivi tulikuwa tunapumulia nyumbani kwake tu. Mashambulizi mengi yalikuwa yanaelekea kwake. Tukawa tunawachezea nusu uwanja na uwanja umeinama. Tukawa tumeweza kuwamiliki na kuwa contain kwa kiasi kikubwa sana. Muda wowote tukasema hapa goli linaingia na pressure ikawa imeondoka kabisa kwa upande wetu. Lakini ghafla pressure ikarejea baada ya wao kupata bao la kuongoza kipindi cha kwanza. Hapo sasa ndio pressure ikawa kubwa, tukaanza maombi, lakini hatimaye vijana wetu wakatulia, wakasawazisha na mnyama akafanikiwa kuondoka na sare.
Ahmed, unazungumzaje performance ya mchezaji mmoja mmoja kwa namna ambavyo ulitazama?
Moja moja, manake hapa tutazungumzia mpaka 2029 tukianza kuzungumzia performance ya mchezaji mmoja mmoja. In general niseme tu ya kwamba performance ya mchezaji mmoja mmoja ndani ya Simba, ubora wao ndio ambao umetusaidia kufika hatua hii hii leo. Imetusaidia kutembea kifua mbele sisi Simba Sports Club. Imetusaidia kuringa na kutamba kwa sababu tumetimiza malengo. Kwa hiyo kiujumla ni kwamba kila mchezaji wa Simba ametoa alichonacho na kufanikiwa kuisaidia Simba kufikisha alama 10 na kwenda robo finali.
Wapo ambao wanaimba kuhusiana na kosa ambalo alilifanya Che Malone Fondoh ambao limewaadhibu. Mnafanya nini kama viongozi pengine kuhakikisha ya kwamba vitu kama hivi vina, yaani msema mna improve? Wapo ambao wamefikia kusema kwamba pengine anahitaji mbadala ama anahitaji mtu ambaye atamuongezea changamoto. Nyie mnafikiria nini kama viongozi?
Kwanza ameshaomba msamaha yeye mwenyewe kama mchezaji, na binadamu anapoomba msamaha maana yake amefika mwisho kwenye kesi husika ama kwenye tukio ama jambo husika. Yaani hakunaga mjadala mwingine tena baada ya mtu kuomba msamaha.
Mtu akiomba msamaha maana yake ametambua kosa lake na ameshaomba msamaha, maana yake ni kwamba anaondoa room ya kuendelea kujadili tena hilo jambo. Che Malone amekosea na yeye mwenyewe amegundua kama amekosea na ameomba msamaha kwa kukosea kwake, na sisi kama Simba Sports Club, kuanzia wachezaji wenzie, viongozi pamoja na mashabiki, hatuna budi kumsamehe kwa sababu yeye mwenyewe mkosaji ameshatambua kama amekosa, na hivyo hatuna budi kumsamehe. Ni kweli amefanya kosa, ni kosa ambalo limeigharimu timu na sio kosa lake la kwanza, lakini hatuna budi tena ya kumsamehe kwa maslahi mapana yake yeye mwenyewe na Simba Sports Club. Tunalazimika kumsamehe kwa sababu ukweli ni kwamba bado tunamhitaji. Ukiangalia kwenye dakika 90 Che Malone anafanya mengi mazuri na anafanya kosa moja ambalo linatugharimu. Kwa mantiki hiyo basi ni jukumu letu sisi kama mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba, kusimama naye bega kwa bega ili lile kosa moja analolifanya aweze kuliondoa na aweze kuwa bora kwa dakika zote 90. Na mimi niseme kitu kimoja kuwaambia mashabiki wa Simba kwamba kwa sasa hatuna budi kusimama na Che Malone, kuendelea kumkumbusha kupunguza aina hiyo ya makosa, kwa sababu kuna siku unaweza ukatengeneza kosa kama hilo ukawekwa moja, alafu ndo shughuli ikawa inna lillahi, ukawa umeondoka mashindanoni ama umepoteza huo mchezo. Kwa ni jukumu letu sisi kama mashabiki kumkumbusha Che Malone kuongeza umakini hasa anapokuwa katika eneo la mwisho. Mimi naamini na kila mwana Simba anafahamu hilo, Che Malone ni mchezaji mzuri sana, ni mchezaji bora sana, na kila mchezaji ana nafasi ya kufanya makosa uwanjani. Jukumu letu ni kumkumbusha yeye pamoja na benchi la ufundi kuendelea kumkumbusha ili awetimize majukumu yake akiwa na ukamilifu wa hali ya juu. Bado tunahitaji huduma ya Che Malone, tunamhitaji Jumapili tarehe 19, tunamhitaji kwenye mechi nyingine za robo finali, nusu finali, tunamhitaji kwenye vita ya ligi kuu ya NBC. Tukimtoa mchezoni hivi sasa, maana yake ni kwamba hata kile kibora ambacho tunakipata kutoka kwake hatutokipata tena. Kwa hiyo ni muhimu tukasimama naye. Wakati huo sasa viongozi tukiendelea kufanya tathmini juu ya makosa yake ili tuje tufanye maamuzi sahihi kutokana na kile ambacho anakifanya.
Kwenye nyie majianti wawili ambao mnawakilisha Tanzania, nyie peke yenu mpaka hivi sasa ndio ambao mmefuzu kwenda hatua ya robo finali. Mnautazamaje mchezo hapa Benjamin Mkapa ilhali tayari mmekwisha tinga miguu yote miwili mbele?
Kwanza ni vema tukawatangazia Watanzania ya kwamba Simba amefuzu kwenda hatua ya robo finali.
Wajue tena.
Kuna wengine bado wana mashaka mashaka, wanauliza sasa.